He has sent me to proclaim freedom to the prisoners and recovery of sight to the blind, to release the oppressed. These are the words of Jesus Christ from the book of Luke, chapter number 4, verses 18. The Spirit of the Lord was on him. He came to preach good news to the poor. On our today's topic, we are going to tackle about men and women of God. We are going to know if the Spirit of the Lord is upon them, what is their mission in the ministry, what impact do they grow, or how do they impact people in this ministry. And my name is Dishon, hashtag Burning Flame TV. Today, I have a special gift for everyone who is going to watch this video. Don't go anywhere. Welcome back again. My name is Dishon, and today we have a very special guest, our own reverend, our own evangelist from Upendo Chapel. And today, he will expound and tell us more about our topic today about ministry. And before we get deep about today's topic, we would like to know about him, to know about his journey and how he has grown up to the point that he is. Because many people and many young people who are growing up to become men of God, who are aspiring to become men of God in their life, they should take an example of what we are going to talk about today here. And I know today the man of God is really blessed with a lot and a lot. Kwa ambao wanatutazama mtatuia radhi for today, we are going to use both the languages, Kiswahili and English. So our evangelist, welcome.
Yes. Thank you. Thank you. First of all, I will introduce myself. My name is Evangelist Titus Simiyu Masika. I'm born again, and I thank God for being born again because I have seen His hand, and I appreciate being in the house of the Lord. Thank you.
Welcome. I'm glad that you made it to be here.
Yes.
It was not easy.
Yes.
It took us a lot for you to be here.
Thank you very much.
Yeah.
And I also appreciate for getting me to this platform. And I know that we shall going to be blessed, and even to our viewers, they are also going to be blessed through this session.
You have told that your names are Evangelist Titus Simiyu Masika.
Yes.
Those are your original names.
These are my original name from the ID card. And when you look into these names as Masika or Simiyu, they are from Western Kenya. And I myself also am from Western Kenya. That's why I do use those two names, Simiyu, Masika.
Thank you so much.
Yes.
Come from Western. Which part of Western?
I'm from Bungoma County and at a place called Mianka Market.
Oh, Mianga.
Yes.
That's good.
Thank you.
Titus.
Yes.
Allow me to call you Titus at the moment.
I'll appreciate. It's my name.
Okay. So let us know you. Titus, let me start with a common question.
Yes.
Uko na mtu ama have you married?
I'm married.
Okay.
And I'm married to one wife by the name Lillian Luther Masika. And we are blessed by one kid by the name Trevor Emmanuel Wesley. He's now getting to almost a year old, 1 year old. And we thank God for having that child because he's a bundle of blessings and joy to our lives.
Thank you so much for telling us more about your family and more about your life.
Thank you.
Now I would like to know more about your education. Masomo yako, kimasomo kuwa vipi? Kimasomo yalikuwa nakupeleka vipi? Ulikuwa unapenda masomo ama hukuwa unapenda? Let us know more about your education background kiasi tu.
Thank you very much. Once more. Mimi masomo nilikuwa napenda sana na nilienda shule ya msingi ya Lelekwe Primary School. Hapo ndipo nilianza shule yangu ya chekechea. Nikatoka hapo nikaingia standard 1 Wakati nilifika class 7, hapo ndipo maisha yangu yalibadilika na nikajua maisha ya Ukristo. It was 2008. So when 2009, then 2010 sasa nikiingia class 8, hapo ndipo maisha ilichange na nikajua Mungu sana.
Okay.
Nikiwa hapo in primary school, there was a very stiff competition kulingana na masomo, na pia nilikuwa among the top 10 students since class 1.
Wow, that's good.
Lakini wakati nilipofika standard 4, nikaambia huyo jamaa alikuwa ananisaidia kusoma, nikamwambia, "I'm sure when I get to standard 6, I'll be among the top 3 students." Na by God's grace alinisaidia. Na when I reached in standard 6, I was number 3.
Okay.
Since then
Yes.
mpaka venye nilimaliza masomo yangu ya shule ya msingi, I used to be among the top 3 and I thank God.
Wow, that's good.
Yes. So wakati niliingia form 1, still kwa sababu nilikuwa pride na nilijua kwamba nasoma vizuri na najua masomo na napenda masomo sana, but pia nilikutana na other students ambao they are good in their minds, wanasoma, wana study, wana cooperate.
So since
Nikapata competition sasa ikakuwa more stiff, na siku give up in that process.
Ni kweli.
Niliendelea and the first exam, I think when I was in form 1, I was number 11 out of 390 students.
Wow. That's good.
So when I reached in Form 4, I did very well and I thank God na nikapita. So I did Form 4 two times. The first Form 4 I did it in the year 2014.
Okay.
Na kwa sababu nilikuwa napenda mambo ya Mungu na nilikuwa nataka kufanya theology.
Oh.
Na hiyo institute ama ile kanisa nilikuwa naenda, wakasema lazima I should have a C plus and above in all languages. So I had a B plus in Kiswahili and I had a C plain in English.
Oh.
So because I was told that I should get or I should have C plus and above in both languages, so it forced me to go back to Form 4 2015.
2015.
So wakati nilirudi, nilipata kile nilikuwa natafuta na nikapata, na nashukuru Mungu.
Ni kweli. That's very good. You went back into Form 4 two times because of only languages.
Yeah, only one language, Kizungu, na nikafaulu na nikaipenda till now.
Kizungu. Ukafaulu. Ah, that's good.
I like English.
That's good.
Yes.
So wewe ulikuwa, tunasema ulikuwa gwiji. Gwiji katika kimasomo cause.
Kimasomo Kiswahili kwanza, mathematics or all sciences nilikuwa sawa.
Yes.
Up to now niko sawa.
That's good. Yeah. That's good.
Na pia lugha ya Kiswahili niko sawa.
Hiyo ni vizuri.
Because in a primary school I had a minor in Kiswahili and in high school I had got B plus in Kiswahili.
Wow.
So najua Kiswahili niko sawa.
Hiyo iko sawa kabisa.
Yeah.
I'm happy to know that.
Thank you.
Nimependezwa sana.
Karibu sana.
Ikifika ni kimasomo wewe ni gwiji.
Yes.
You are a good teacher, let me say so.
Asante sana.
So when we talk about ministry, how did you find yourself in ministry? When did you start feeling like, yeah, I think now I can preach to the people and I can evangelize the gospel? How did you find yourself there? Ama ilikuwa wakati upi ulijipata vipi katika hiyo situation?
Mimi kujikuta na ubiri, it was a year 2010.
210.
Na mimi kujikuta ndipo nijue kwamba I have a calling. Tulikuwa tunapishana kuhusu kuimba, uimbaji wa kanisa.
Okay.
And at that time nilikuwa mlevi, nilikuwa nakunywa pombe when I was in primary.
Wow.
So wakati tulikuwa tunapishana, tulikuwa kwa shamba. Wakati tulipishana, so I used to go to church in ACK.
Okay.
But wakati tulikuwa tunaanza kupishana na huyu jamaa alikuwa mtu wa Salvation Army.
Okay.
So akasema kama tunataka kubishana na tujue nani anaimba vizuri, kuja kwa kanisa yetu kesho, because it was on a Saturday.
Oh.
So I changed my mind, nikaenda kwa kanisa yao, nikasoma na wao, nikaimba na watu wa hiyo church wakapendeza, kwa sababu it was a youth service. So At that time tulikuwa tunatumia drums. Nikacheza drum na nikaimba mimi mwenyewe na watu wakafurahia, wakasema karibu tena siku ingine.
Zile drums za ngozi ya zile za ngozi ya ng'ombe.
Sa kitambo ya sangozi. So hapo wakati nilifanya hivyo nikaona watu wamefurahia na huduma yangu, nikajua kumbe niko na mwito wa kuimba. So nikaanza kuimba. Kwa sababu kuna zile nyimbo unaimba unapata zinakuhukumu, na nilikuwa mlevi, nikagundua lazima niache ulevi. Sasa from that time nikaacha ulevi.
Kutoka hiyo wakati ulienda ile kanisa ikaisha hapo.
Kutoka hiyo wakati nikaacha ulevi. Nikaacha ikaisha.
Na
So kutoka hapo nikaendelea kuimba in 2012.
Okay.
Kutoka 2010 to 2012 nilikuwa youth leader in that church.
Oh, okay. That church.
Nilikuwa kama treasurer one year, na wakaona kazi ilikuwa mzuri, and I was appointed as a youth leader chairperson of that church, na nikafanya vizuri sana for 2 years.
That's good.
So wakati nilifika 2012, pastor akaona kwamba the ministry of youth has gone up.
Okay.
Akasema kuna kitu juu yako but haujaitambua. Ninaona ndani yako kuna mwito, na hii mwito kuiguza lazima kuna position unafaa kupewa ndipo ugrow, kwa sababu nimeona kwa matoleo imekuwa ya youth imeenda juu, na pia nimekusikiza ukihubiri, nimeona ni mtu umegrow kwa neno.
Ni kweli.
So akakuja akavunja board yote ya youth na pia ya senior watu wazima kanisani.
Ni kweli.
Wakati alikuja kupanga board yake, akapanga ya youth, nikajikuta nilikuwa chairperson, si yuko. Akapanga ya watu wazima, hakuna position nilikuwa nimepewa, ikabaki ya mtu mmoja, whereby ilikuwa ya senior pastor.
Wow.
So akaniambia, kuanzia leo wewe ndio utakuwa senior pastor wa hii church kutoka leo. That is 2012.
That's how you became a senior.
A senior pastor.
At that time bado kuomaliza high school.
Niko shule, niko form 2.
Form 2.
At the same time nilikuwa assistant chairperson wa CU. And on the same time I was the head boy of that school.
So let's say leadership is already in you. Already uko na uongozi.
It was in me. Yeah.
Because umeniambia kutoka around class 4 na somewhere you mentioned about prefect.
Nimekuwa prefect kutoka class 4 mpaka class 8.
Yeah.
So in form 1 I was also a prefect. In form 2 I was a prefect. By the end of form 2 ndio nilikuja nikakuwa elected as a head boy or the president of that school. So kutoka hapo watu wengi walikataa ama ile uamuzi wa pastor.
Pastor alikataa. Okay.
Watu wakatoka kanisa kwa sababu mtoto hawezi kutuhubiria, mtoto hajui mambo ya watu wazima, especially when it comes to matters of family.
Lazima. Lazima.
Yeye hajui, na yeye bado ni msomi na hana hela. So watu wakatoka church, tukabaki watu sita, six people.
6.
So wakati tulibaki watu sita, mimi sikufa moyo, nilisukuma nilisukuma gurudumu mpaka wakati nilikuwa form 3, that's a year now. Mungu akaniongelesha akasema, kama ninataka kuinuka kutoka hapo, kwa hiyo mahali ambapo walikuwa wamejenga lile kanisa kwa muda wa miaka 26, lazima nihame hapo ndipo Mungu aonekane.
So you had to shift, utoke kwa hiyo kanisa ili
Yeah, na ni shamba wamenunua lao na plot yao.
Mungu
So it forced me to move, but it was not easy.
Oh, it's not.
So wakati nilitoka, nilienda soko nikakodisha kanyumba kadogo. I was paying 2,500. And remember that I'm still a student.
Rent. Now you're still in form 2.
I'm in form 3 now.
Form 3.
So when I was in form 3, one of my English teacher came. Anataka kuacha walimu aende waskari. Akasema, "Please, man of God, pray for me. Sina pesa, sina hongo, sina mkubwa huko, lakini nataka uniombee nipate hii kazi. Na nikipata hii kazi, ninajua Mungu atanisaidia, nitabariki huu huduma yako."
Kweli.
Wakati niliombea, Mungu alisikia maombi.
Lazima.
Wakati Mungu alisikia maombi, alikuja akajibu msichana, akaenda akafanikiwa, akaenda training akamaliza. Baada ya kumaliza alirudi nyumbani. Zile pesa za kwanza zenye huwa anapewa kama boom, akanunua two plots.
Ni kweli.
So wakati alikuja akingoja apostiwe mahali anakwenda, alikuja akaniambia, "Pastor, I need your prayer." Akasema, "Pray for me. Nataka tu nipostie hapa within home."
Okay.
Nikamwambia, "It's okay. It's well with you. Let's believe and pray." Wakati tuliomba, Mungu alimsaidia akapostiwa the same place yenye alikuwa anataka.
That's good.
Huyo ni Mungu wa miujiza.
Glory to God.
Wakati alipostiwa akakuja on one of the Sundays akaniambia, "Man of God, I want to bless your ministry." So now I was in Form 4.
Form 4 now.
Third term. Akaniambia, "I want to bless your ministry. Na sina pesa, I don't have money. But whatever I'll give it to this ministry, please accept it."
Okay. It's true.
So wakati aliniambia hivyo, I started doubting. Ni nini hiyo? Ni nini na mimi nataka pesa kama pastor na sina kitu, nilikuwa natarajia pesa.
Lazima.
Akaniambia what he gave, it was more than money. Akaniambia, "Take these documents. Nimenunua shamba ploti mbili na nataka moja uweke wakfu na nataka ingine umchukue mbadilishe hizi document, sikuwa zinasoma jina la kanisa."
Ya kanisa.
Nikasema, "Glory to God."
Ah, glory to God.
Wakati kutoka hapo nikafanya kamini harambee 2014 after I have done with my form 4.
Okay.
Nikajenga kakanisa ka semi permanent ka watu kama 76. So wakati nilijenga lile kanisa nikarudi shule tena 2015.
Verse 15.
So I was pastoring a church as well as I'm still a student also. So 2015 nikafanya kazi ya Mungu kwa bidii sana. So tumetoka kwa rentals tumeingia tena kwenye shamba yetu. Mungu ametubariki venye alikuwa amenipromise. Nikitoka hapo atanibariki.
Ni kweli.
Kutoka hapo ndio nilijikuta ministry yangu nimeanza. Sasa mtu aliyenisaidia kujua ministry yangu ni yule jamaa aliniambia, "Wewe hauwezi nishinda kuimba." Yeah.
So tunaambiwa so that you make a move or you go to the next level, kama kuna mtu ambaye atakusukuma.
Yeah. Lazima ukuwe na mtu atakusukuma. So mimi nilisukumwa na I thank God because we were youth. Na hadi saa hii huyo jamaa ananishinda na miaka 3. Na hata saa hii hiyo heshima bado imekuwa. Kwa nini?
Lazima.
Kwa sababu since then sijai anguka kutoka kwa Ukristo.
Ni kweli.
Bado nimeshikilia.
Ni kweli.
And I thank God. Whenever any time that person calls me, wananiita pastor. Yeah.
That's good. I can pray for you uendelee kabisa kushikilia imani.
Asante sana.
Don't backslide.
Asante sana.
Now umeanza huduma. You are still in form 4 now.
Yeah.
You have gone back to form 4.
Yeah.
Umeacha kanisa ina run.
Yeah. I was there. I was in a day school.
Yeah, day school.
Yeah.
So how did the name evangelist came? Why did you decide the name evangelist, or why did you not decide another name like a pastor or apostle? You just went for evangelist.
Evangelism is a very nice work of God because that one cannot bound you in the same place.
Ni kweli.
It gives you an opportunity to move around and win souls. So I came to realize that my ministry is not being at the same place all the time.
Ni kweli.
My ministry is to go around and to win the souls of other people to bring them in the house of God.
Okay. Yeah. That's good.
That's why I came to realize that I'm not an apostle, I'm not a pastor, I'm an evangelist.
It's true.
Yeah.
Like how Jesus said that he has appointed apostle, he has appointed pastor. Now you were appointed as an apostle, as an evangelist.
As an evangelist. Yeah.
That's good. So, evangelist, where do you see yourself in the next like 5 years to come?
I know 5 years to come, I understand that I will be a great man of God in this nation and also abroad.
Amen. Yeah.
And in 5 years to come, I know my ministry will have gone up. Na najua kwamba sitabaki in the same level.
Hautabaki.
And my great joy in the ministry in the coming 5 years, najua Mungu atakuwa amenisaidia na nimewin souls za watu wengi na wamemjua Kristo, and also watakuwa wamejua the right and the wrong doctrine.
Okay. Lazima.
Yes.
Now, your assignment is to make people know the
And wrong doctrine.
doctrine and the wrong one.
Yeah.
That's very good.
And to also win their souls.
That's very good.
To Christ.
May God bless you so much.
Amen.
Right now, our viewers, let us go direct to our topic of today. We are going to tackle some few things, and since you have heard about the background and everything Evangelist has gone through to the point that he's being a high school student and you've already started your ministry, and even you have a land that you have built your own church.
Yes. Yes.
That's a very good, a very great achievement. Let us know from him. Let us learn more about from him of what you're going to discuss about this. Now, Evangelist, our today's topic about ministry, and it's about men and women of God.
Yes. Uh-huh. Yes.
As we start with, what is ministry? What is huduma ni nini?
Huduma ni kile kitu ambacho Mungu ameweka kwa maisha ya mtumishi wake.
Ni kweli.
Na huduma hupeanwa tofauti tofauti. Ukiangalia the means that I have, it's for evangelism.
Kweli.
Na kuna watu wengine wamepewa being the apostles. Wengine wamebarikiwa being the pastors. And the others are deacons. So wakati mwingi watu hupotea na watu hukosa kujua na kumaintain huduma ambayo Mungu ameweka ndani yao.
Ni kweli.
Ndio naona wengine wanaenda to an extra miles, wanafanya kazi si yao. Ndio wanajikuta makanisa hayaendi, kazi zao zinakuwa ngumu kwa sababu hajastick kwa kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yake.
Na kile ambacho Mungu amemuitia.
Yeah.
So huduma ni kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, ule mwito.
Ametia ndani ya mtumishi wake. Yeah, ule mwito.
Inaweza kuwa maybe ni ministry ya uimbaji, ministry ya evangelism.
Yeah. So unajua mtu siku hizi akiimba sana apate tu pesa, na unajua shetani pia
Ni kweli.
anajua kwamba the pastor is greed of money. So anajua kukiwa na waimbaji ama tukiwa na other people ambao wako na pesa, unapata hawezi kosa kwa hiyo ministry ya hiyo ama leadership ya hiyo kanisa.
Ni kweli.
Unapata huyu mtu hajui sana kuhusu Kristo Yesu, maisha na ukombozi na kumkubali na kukiri kwamba Yesu ndiye mkombozi wa maisha yangu.
Ni kweli.
So wakati unamweka in that leadership, utakuta kwamba kutakuwa na mess kwa hiyo ministry ya huyo pastor, kwa sababu yeye amekosa kujua kile kitu ambacho Mungu ametia ndani yake, na hiyo spirit of discernment, ameangalia pesa.
True.
Na ukikuta watu wengi hutumika hivyo, wakati mwingi roho wa Mungu hutoka ndani yao, wanaanza kutumia mili, na ndio unapata huduma mingi saa hizi kuna tatizo na shida mingi.
Ni kweli. Ni kweli.
Yeah.
Yeah.
So tunashukuru Mungu kwa sababu ninajua Mungu atatusaidia na Mungu atatuneemesha kwamba kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yetu lazima tutakijua, tutakikamilisha na tutakisaidia twende level nyingine. Na pia ninaomba kwamba wewe ni pastor, wewe ni apostle, wewe ni evangelist, wewe ni deacon, wewe ni bishop, stick to your ministry.
Kweli.
Usijichanganye, kwa sababu Mungu wetu hapendi kuchanganywa.
Ni kweli.
Yeah.
So Evangelist Titus, kuna zile hatua or the moves that you have made in ministry.
Yes. Yes.
Like for example, ulituambia you made a move of starting a church we're still bado a high school student.
Yes.
Kuna zile moves. What are the moves that you have made and so far that you have made, and do you regret those moves? Let's start with first of all, ni hatua gani umemake katika ministry yako? Which are the moves that you have made in the ministry?
Thank you. Hatua ambazo nimefanya katika ministry yangu ni kwamba moja ni kuhakikisha kwamba kuna men and women of God I have really helped to bring them in the house of God.
Amen.
Two, ni kuhakikisha kwamba popote nitakanyanga, and it is an agreement with God. Wherever I'll step with my legs, I'll make sure that that place will have changed.
Amen.
Sitapata hivyo. Na hata saa hii nitoke hapa, popote nitakwenda, lazima ministry itabadilika, na ama hiyo nafasi ama hiyo mahali nimekanyanga itabadilika. So kuna zile vitu nilijiwekea katika maisha, kwa sababu nikianza nilikuwa chini, na mahali nimefika saa hii nimepiga hatua fulani katika ministry.
Ni kweli.
Na moja nimejua kwamba katika ministry inahitaji finance, na nilikuwa chini nikianza.
Ni kweli, lazima.
Remember that I was a student, so sikuwa na anything, but I managed to run a church. So Mimi kitu naweza fanya kwamba when you commit your ways to God, God also will commit his ways to you and he will help you.
Uh-huh. Uh-huh. Amen.
So alinisaidia sana, na najua kwamba mahali ninakwenda ni mbali na mahali nimetoka ni mbali.
Mhm. Ni kweli. Uh-huh.
So katika ministry yangu ninajua kuna watu ambao nimesaidia kimasomo na wamesoma licha ya sikuwa na kakitu.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Kuna watu nimesaidia kindoa na ndoa zimesimama, na kuna watu nimesaidia kuweka makanisa na ameweka na najua zimesimama.
Amen. Amen.
So hali yangu katika ministry, Mungu amenisaidia kuunganisha.
Uh-huh. Aha.
Yeah.
Na do you have any regrets kwa yale mambo ambayo umeyafanya katika huduma?
Nini?
Regrets.
Yeah. Kwa sababu when I started my ministry in 2012, when I reached 2013, ministry yangu ilikuwa sasa imeanza kuchipuka. No, nilianza kufanya deliverance whereby kwa hiyo kanisa hakukuwa nayo.
Ni kweli.
So watu wakawa jealousy, other pastors wenye tulikuwa nao.
Uh-huh. Uh-huh.
The first meeting tulienda na wao, it was a meeting of a parish, and it will includes almost 30 pastors, and they planned to poison me.
Uh-huh. Poison.
Yeah, I was poisoned in the first meeting because of good work that I'm doing in the house of God.
This men and women of God, that
Yeah, there were more than 30. They planned to kill me. I was poisoned for the first time in 2013.
reason being.
I don't know. It was, I think, in my ministry they saw nilikuwa nimeenda juu.
Uh-huh.
Vile kulikuwa na one pastor mwenye alikuwa amekaa hapo for almost 26 years.
Uh-huh.
Na hiyo church haikuwa imegrow, hawajai fanya chochote.
Mm-hmm.
So wakati nilichukulia, kumbuka tukapewa kiwanja, nikajenga kanisa.
Mm-hmm.
So I think wivu ikaingia. So they planned to kill me.
Oh. Okay.
They poisoned me, but sikufa.
Mm-hmm.
I thank God.
Amen.
I do tell people that I have a neutralizer in me. So the second time I was also poisoned when I was in Form 3, I think that time.
Uh-huh.
Pia it was planned by the same people.
Mm-hmm.
So since then, nikakataa kukula chakula za kanisa. So nikakaa hivyo. 2014, I was poisoned by the, I don't know if it was anointing oil or whatever it was used. Huyo one man of God alinispray.
Uh-huh.
Ilikuwa anointing ama ilikuwa nini? Wakati alinispray kwa mkono, mambo yangu yaliharibika. 2 weeks sikuenda kanisa, and remember that I'm a senior pastor.
Ni kweli.
So nilikaa nyumbani until the chairman of youth dreamed kwamba we've gone to pray for a certain man.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
After kumwombea kuanguka chini, badala ya kumwombea mimi nilitoroka nikaenda disco in a dream.
Oh.
So akakuja akaniambia, "Man of God, what's wrong with you?"
Uh-huh.
Nikamwelezea venye kulienda, akaniombea na hiyo kitu ikanitoka. So since then nikakuwa nime give up na vitu za Mungu, mpaka wazazi wakaniambia, because my father, they were born two brothers, and the firstborn was a bishop and he was also poisoned and he died.
Mm-hmm. Wow.
So wakaniambia, if your uncle was being poisoned, sasa hata wewe you are on the process, you are the next.
Uh-huh. God cannot allow that.
Sasa nikawaambia, I'm a different man of God, na najua God will fight for me and I will not stop kufanya kazi yake.
Amen. Mm. Amen. Uh-huh.
Until today I'm still alive.
Uh-huh. Amen.
Yeah.
And in that process, have you ever wanted to quit ministry? Have you ever, yani, uko na ile umefeel nimefika mwisho, hii ministry siendelee kabisa, hata kama ni wito nimeitwa na Mungu, siendelee?
Yeah. Not once, not twice.
Oh, lazima.
Kitu kidogo. So nilikuwa naenda nayo shule, naenda nayo kanisa. So three, pia watu waliona mimi ni mdogo, so kulikuwa na tule tumadharau.
Uh-huh.
Nikasema kama hii ndiyo kazi ya Mungu, wacha ikae.
Uh-huh.
But Mungu akaniambia.